Katika muda wa siku chache zilizopita, mataifa kadhaa ulimwenguni yameandikisha visa vya maambukizi ya virusi vya corona aina ya omicron, na tayari vikwazo vya usafiri vimetangazwa haswa kwa wasafiri kutoka baadhi ya mataifa ya kusini mwa Afrika, Rwanda likiwa taifa la hivi punde kuweka vikwazo. Maambukizi ya omicron yametangazwa pia nchini Uingereza, Ujerumani, Australia na Israeli. Haya yanajiri huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akizungumzia ushirikiano miongoni mwa mataifa tofauti ulimwenguni katika utoaji wa chanjo ya corona badala ya kuweka vikwazo vya usafiri kwa sababu ya aina hii mpya ya virusi. Aidha, Wakenya wanatafuta taarifa zaidi kuhusu juhudi za serikali kukabiliana na uwezo wa virusi vya corona aina ya omicron kufika humu nchini.
What we now know very categorically is that we should be science-led rather than just making knee-jerk reactions in as far as closing our borders is concerned. And what we have then done as a Ministry of Health is heightened our surveillance at the ports of entry and ensuring that any person coming into the country from those countries where this variant has been identified are properly screened. They must undergo or at least be able to show that they have done a PCR test, and we are even repeating PCR tests at the point of entry. We are also requiring that they must give us a certificate to show that they have been vaccinated.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta ametoa shukrani kwa idara ya polisi kwa kuhakikisha Wakenya wanafuata kanuni zilizowekwa za COVID-19.
I want to take this opportunity to thank the law enforcement agencies for the role that they played in enforcing the COVID-19 regulations and protocols. Your acts, coupled with the immense sacrifice of our health workers, forestalled what could have been a national catastrophe.
Rais alikuwa akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa maafisa 2619 wa kitengo cha polisi wa utawala huko Embakasi. Kazogunga, Runinga ya Citizen.